Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Septemba 3 mwaka 2025, siku ya Jumatano, juma la 22 la mwaka C, mwaka wa kanisa. Leo pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa kanisa. Somo letu la kwanza siku ya leo linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 8, huku somo la Injili ikitoka Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 3, aya 38 mpaka aya ya 48. Karibuni tuweze kutafakari pamoja masomo ya leo. Tukianza na somo la kwanza ambalo linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Waraka huu ni moja ya nyaraka zinazojulikana kama nyaraka za kifungoni, ikiwa ni waraka huu pamoja na waraka kwa Waefeso, waraka kwa Filipi na waraka kwa Filemoni. Mtume Paulo aliandika nyaraka hizi akiwa kifungoni huko Roma. Hii inasadikika ni kuwa yapata mwaka 61 mpaka mwaka 63 baada ya Kristo. Paulo hakuhubiri Kolosai, bali alimtuma Epafra ambaye alikuwa ni mmoja wa wafuasi wake na mshirika mwenzake katika shughuli ya uinjilishaji. Epafra alikuwa ni mwenyeji wa Kolosai, hivyo ilikuwa ngumu kwake kuelewa jiografia ya Kolosai, kuelewa tamaduni ya wakazi wa Kolosai, na hivyo akaweza kupanda imani katika eneo hili la Kolosai na maeneo ya kando kando kama eneo la Laodikea pamoja na Hierapoli. Baada ya Epafra kuwa amemaliza kuhubiri na kuanzisha kanisa katika mji huo wa Kolosai, aliondoka na baadaye anapata taarifa ya uwepo wa walimu wa mafundisho ya uzushi ambao walienda katika eneo hili na kufundisha kinyume na ambacho Epafra alifundisha na kuwa ameanzisha huko. Hivyo anamtembelea Paulo akiwa gerezani na anampa mrejesho huo na anamwomba Paulo awaandikie waraka kuthibitisha ukweli wa mafundisho ambayo Epafra aliutoa. Hivyo basi Paulo akiwa gerezani anawaandikia waraka huu wa kwanza, anaandikia waraka huu na kuwahimiza washike na kufuata mafundisho yote ya kweli waliofundishwa na Epafra. Katika kuthibitisha sasa mafundisho hayo ya Epafra ya kwamba ametumwa na Paulo, lakini vile vile Paulo katika kuthibitisha mafundisho yake na katika kuthibitisha yote ambayo anakwenda kuwafundisha na kuwasisitiza katika waraka huu, kwanza Paulo anaanza kwa kuwasalimu huku akithibitisha kwamba yeye atoaye mafundisho hayo ni mtume wa Kristo. Hivyo mafundisho yake na maongozi haya ambayo anayoyatoa anayatoa kutoka katika mamlaka ya kitume kama mtume wa Kristo. Kwa hiyo habari hizi, mafundisho haya yanatoka kwake yeye ambaye ni mtume, na kimsingi yanatoka kwa Kristo ambaye amemtuma Paulo. Pili, anawakumbusha kuwa wao ni ndugu watakatifu, lakini vile vile ni waamini waaminifu katika Kristo. Na katika waraka huu ndilo jina ambalo Paulo atalitumia akirejelea waamini wa kanisa hili la Kolosai, akiwaita watakatifu, lakini vile vile akiwaita waamini waaminifu katika Kristo. Jina hili Paulo amelitumia kimkakati, akiwa na tafsiri ya kwamba ya kuwakumbusha ya kwamba katika habari ile njema walioipokea kutoka kwa Epafra na wakafanyika kuwa waamini taifa la Mungu, walifanyika kuwa watakatifu wa Mungu, lakini vile vile walifanyika kuwa waamini waaminifu katika Kristo. Kwa katika kusema hivyo, katika jina hilo Paulo aliowapa waamini hao wa Kolosai ilikuwa ni kuwakumbusha ya kwamba wanapaswa waendelee kuwa watakatifu na waendelee kuwa waaminifu kwa Kristo kwa kushika mafundisho ambayo Epafra aliyaleta na kuwafundisha kwao, wabakie kuwa waaminifu daima katika ujumbe au katika habari njema ya Kristo ambayo waliipata na kuipokea kutoka katika mafundisho ya Epafra ambaye alikuwa ni mshiriki mmojawapo wa shughuli za kichungaji wa Mtume Paulo. Lakini vile vile Paulo anamshukuru Mwenyezi Mungu huku akiwaombea daima waamini hao wa kanisa la Kolosai, na anawaombea upendo baina yao wao kwa wao, wapendane na washikamane katika imani yao na wapingane na mafundisho ya kizushi na mafundisho yaliyopotofu, lakini vile vile waliweke tumaini lao katika mbingu, akiwa na tafsiri ya kwamba yote wanaoyafanya na kuyaamini wayaamini yale ambayo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ambako tumaini lao lilipo. Lakini jambo la tatu, anafundisha ya kwamba Epafra neno au habari njema aliyoipanda ni habari ile ile ambayo Kristo aliipanda duniani. Kwa hiyo habari hii ni Injili. Na hivyo Paulo anawasihi waamini hao wa Kolosai ya kwamba wanapaswa Wazae matunda mema kutokana na mbegu njema hiyo ya Injili iliyopandwa ndani ya mioyo yao. Hivyo ndugu zangu wapendwa, hayo ni maneno ya Paulo anayotukumbusha siku ya leo. Halikadhalika na sisi pia anatukumbusha na kutusisitiza kwamba tunapaswa daima tuwe wadumifu katika imani yetu, lakini na hii imani tuliyoipokea iliyo ndani ya mioyo yetu izae daima matunda ambayo ni chanya katika maisha yetu ya siku zote. Somo la Injili leo ambalo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya 38 mpaka aya 44. Hapa Yesu anajithibitisha na kujidhihirisha kama tabibu wa roho za watu, lakini vile vile ni tabibu wa miili ya watu. Zaidi ya yote, Yesu ni Msamaria mwema, mwenye kuwahurumia watu wenye shida na matatizo, watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ni Msamaria mwema mwenye kuponya watu, ni Msamaria mwema mwenye kuwaokoa watu kimwili na kiroho. Yesu kwa namna hiyo hiyo pia kama tabibu anamponya mkwe wa Simoni Petro, anaponya wagonjwa wengine, anaponya na kutoa pepo. Kisha kama tabibu anasonga mbele katika maeneo mengine na miji mingine ili kuponya watu roho na miili yao na kuleta wokovu wa watu hao. Kutoka katika Injili ya leo, ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mawili makubwa msingi ambayo tunapaswa tujifunze na kutafakari kwa pamoja. Jambo la kwanza, tunapaswa tuelewe ya kwamba Yesu ni tabibu wa kwanza. Akiwa kama tabibu wa kwanza, anapaswa yeye ndo atibu maradhi mbalimbali ya kimwili ambayo yanaweza kutukumba sisi kama wanadamu. Na anatutibu na kutuponya kwa namna gani? Kwa mikono ya matabibu wa kibinadamu. Tumruhusu Yesu na tumuombe abariki matibabu yote ambayo tunayapata kutoka katika mikono ya wanadamu kipindi ambacho tunakuwa wagonjwa. Vile vile abariki dawa mbalimbali ambazo tunatumia. Abariki vyakula mbalimbali ambavyo tunatumia, tukiwa na matumaini na mategemeo ya kwamba tupate uzima wa miili yetu hapa. Kwa hiyo hakuna nyakati yoyote ambayo unaweza ukatengana na Yesu na ukawa mbali na Yesu, hata katika nyakati ngumu za maradhi. Katika hali hiyo ya maumivu hayo yanayosababishwa na maradhi mbalimbali, kumbuka daima ya kwamba Yesu ndiye tabibu wa kwanza na yeye anaweza akakuponya. Lakini kupitia sasa imani hiyo na kwa kumruhusu na kwa kumwomba Yesu akuponye, atende muujiza wa uponyaji kwako kwa mkono wa matabibu mbalimbali ambaye yeye kwa kibali chake amewaruhusu wawepo, na hao sasa kupitia kwa karama hiyo ambayo ameiwekeza ndani yao iweze kuleta uponyaji katika maradhi mbalimbali yanayokusumbua, pamoja na dawa na maelekezo mengine na shughuli zingine za kitabibu ambazo wanaweza wakakupatia. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kutokuwa karibu na Yesu katika nyakati yoyote ile, hata katika nyakati ya maradhi na magonjwa yetu, Yesu bado anafanya kazi pamoja na sisi na anatupa uponyaji na anatupa faraja katika magonjwa. Jambo la pili, kila mfuasi wa Kristo anapaswa awe ni tabibu wa roho ya kwake yeye mwenyewe, lakini vile vile awe ni tabibu wa roho ya watu wengine. Hauna nafasi ya kuwa ni mfishaji, aidha kwa maneno, aidha kwa matendo, au hata kwa mawazo. Usikubali kabisa kuingia katika tuhuma hizo za kufifisha roho za watu wengine, aidha kwa maneno yasiyokuwa na staa, kwa lugha chafu zisizokuwa na staa, kwa maneno yasiyokuwa na faraja, au matendo ambayo yako kinyume na upendo. Daima Mkristo yoyote, mfuasi wa Kristo, kama ambavyo Bwana wako ni mponyaji, na wewe vile vile unapaswa uwe mponyaji kwa namna ya maneno. Maneno yako unayoyatoa yasiwe maneno ya kuwaua wengine, yawe ni maneno ya kuwaponya wengine, hususan wale ambao wanapita katika changamoto mbalimbali na magumu mbalimbali ya kimaisha. Matendo yako yaongozwe daima na upendo, yawe ni matendo ya kuwaletea watu faraja, ya kuwaletea watu matumaini, yawe ni matendo ambayo yanaleta uponyaji wa Kristo kupitia wewe. Katika tafakari yetu ya leo ulikuwa na mimi Padre Simon John Mugabe, Padre Kefa wa Jimbo Katoliki la Geita. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe na siku njema.